Tunatamani kujua nini ambacho naenda kuambia mashabiki ambao kesho pengine watakuwepo na nini ambacho wakitegemee kuhusiana na mchezo wa siku ya kesho.
Sisi kama wachezaji wa Simba kwanza tunajivunia sana kuwa na mchezaji wa 12 mwenye nguvu zaidi. Na nguvu yao sisi tunaipenda na tunaitaka zaidi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, cha kwanza tunaomba mashabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba waweze kujitokeza kwa wingi kama wanavyofanyaga, na imani safari hii watajitokeza zaidi ya vile wanavyofanyaga kuweza kutupa nguvu, kwa sababu nguvu yao tunaiamini kwamba ina kitu kikubwa ambacho inatupa, na imani kwamba kwa kujiandaa kwetu sisi tunaenda kuwapa furaha wapenzi wa Simba wote.
Shomari, mbali na mambo mengine yote, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu amekuwa akijihusisha na michezo moja kwa moja na ameweka pale kitita ambacho huwa mkipata goli mnakipata hicho kwenye timu zote mbili ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Huwa mnaliwaza hilo kuelekea mchezo ama mna concentrate na mchezo peke yake, hiyo inatokea baadaye?
Sisi kama wachezaji kwanza huwa tuna concentrate sana katika mchezo, kwa sababu mchezo ndo kila kitu. Alafu hivyo vitu vingine vinakuja baadaye. Lakini sisi kama wachezaji wa Simba kwanza tunashukuru support yake ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuliona, kwa kusapoti timu zote za Tanzania katika mashindano haya. Motivation yake tunaiona na sisi kama wachezaji tunaipokea na tunashukuru sana kwenye hilo. Na kitu kingine, na imani kwamba ina kitu inaleta katika timu za Tanzania, na imani kwamba akifanya hivi au zaidi itatufanya Tanzania tuwe juu zaidi katika mpira.
Two last questions.
Yes, show me the way. Nakumbuka kumbukumbu zangu uliingia kwenye score sheet mchezo dhidi ya FC Platinum katika dimba hili, lakini pia unaonekana kuwa na uchungu na timu, lakini kuwa na uchungu wa kuifikisha timu mbali. Nataka uniambie kitu kimoja. Hivi sasa timu pekee ambayo imebaki katika ukanda wa Afrika Mashariki yenye nafasi nzuri ya kuiwakilisha Afrika Mashariki ni Simba. Mnangojea alama tatu tu kuweza kuutinga katika hatua ya robo fainali. Pengine mko tayari kuweza kuwakilisha Afrika ya Mashariki katika michuano hii mikubwa ya bara la Afrika?
Sisi kama wachezaji tuko tayari, na mimi ni mmoja wapo ambaye niko tayari katika kufanya hicho kitu ili kuweza kuiwakilisha East Africa katika quarter final ya Champions League. Tumejiandaa, najua kwamba katika michezo iliyopita ya FC Platinum mimi mmoja kati ya watu ambao waliweza kufunga katika mchezo huo, lakini pia na wish kitu hicho kiweze kutokea kesho. Kama ikitokea nitasema inshallah, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anayepanga, na niko tayari kwa sababu nahitaji kufanya hicho kitu ili timu yangu iweze kufika katika quarter final na baadaye kuweza kufika semi final.
One last question. Yes.
Kwa jina langu naitwa Winifrida Matiku kutoka Mafoto Media. Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya. Swali langu ni kwamba ni nini kinakupa imani wewe Bwana Shomari kuelekea mchezo wa kesho?
Asante. Kikubwa ambacho kinanipa mimi imani ni maandalizi ambayo tumefanya kwa wiki nzima na mwalimu kiukweli katika viwanja vya mazoezi amemaliza kila kitu kutuandaa vizuri kiakili, kifiziki na kila kitu kuelekea katika mchezo huu, na ameshatupatia mbinu kibao ambazo zitaweza kutufanya sisi kuweza kufanya mchezo wa kesho uweze kuwa mwepesi kwetu sisi na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo hiyo ndio imani yangu mimi kubwa na ndio imani kubwa ambayo tulikuwa nayo sisi kama wachezaji kwa maandalizi tuliyoyafanya na vitu tulivyopokea kwa mwalimu.
Vinatufanya kabisa tuwe na imani katika mchezo wa kesho tunaweza kwenda kupata pointi 3.
Asante Shomari. Coach. Back to